Sarafu ya rubo ya Urusi yapanda thamani dhidi ya dola ya Marekani. Respect for Russia who dare to stand up against the West. Baada ya vikwazo vingi vya Ulaya na Marekani kwa Urusi, Urusi imetangaza kuuza mafuta na gesi kwa sarafu yake ya rubo. Masaa 24 baada ya Urusi kutangaza kuuza mafuta na gesi kwa rubo. Sarafu hiyo imepanda maradufu na kuifanya iwe na nguvu mbele ya dola na euro. Juzi thamani ya rubo kwa dola ilikuwa hivi: dola moja ni sawa na rubo 139, na leo dola moja ni sawa na rubo 97. Huku ni kuimarika kwa hali ya juu kwa sarafu ya rubo. Uarabuni napo wameanza mchakato wa kuanza kuuza mafuta kwa kutumia sarafu ya yuan ya China. Thamani ya pesa ni matumizi yake. Uhitaji wa sarafu ya rubo ya Urusi ili kuweza kununua mafuta na gesi kunapandisha matumizi ya pesa hiyo ya rubo. Kwa sasa thamani ya dola ipo juu sababu ya uhitaji wake katika kununua vitu nje ya nchi. Thamani ya dola inakuja kwenye upande wa kufanya miamala, telegraphic transfer TT, kupitia mfumo wa SWIFT. Kwa siku kuna miamala mingi ya dola hapa duniani kwa sasa, lakini punde tutaiona miamala mingi ya sarafu ya rubo kwa ajili ya kuagiza mafuta na gesi. Tukumbuke pia tunaweza kuanza kuona miamala ya sarafu ya yuan ya China ikiagiza bidhaa mbalimbali iwapo China itaamua hivyo. Tanzania inaongoza kwa asilimia 80 kununua bidhaa mbalimbali toka China. Kwa namna moja ama nyingine, uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ulikuwa ni mpango mkakati wa kumdhoofisha kiuchumi Marekani and the so-called NATO. Kiwango cha mfumuko wa bei ni kikubwa Ujerumani, ni asilimia 12, haijawahi kutokea tangu vita vya Hitler. Ujerumani wanategemea mafuta na gesi ya Mrusi. Hispania asilimia 9, haijawahi kushuhudia kwa zaidi ya miaka 40. Uingereza bei ya mafuta inakaribia kufumuka kwa asilimia 80 kuelekea 100. Tayari Urusi imechukua hatua mpya ya kuondoa kabisa utegemezi kwa sarafu ya dola ili kukabiliana na mashinikizo ya vikwazo vya Marekani na utumiaji mbaya wa sarafu ya dola unaofanywa na Washington kama nyenzo ya kuiwekea mashinikizo Moscow. Punde si punde, sarafu ya rubo itaingia kwenye mfumo wa kimataifa wa fedha na kuwa sarafu mbadala wa dola. Baada ya mgogoro wa Ukraine wa mwaka 2014, Russia imekuwa ikiandamwa kwa kupewa vikwazo vikali vya Marekani na Umoja wa Ulaya. Siku zote Marekani imekuwa ikitumia dola, ambayo ndiyo sarafu kuu ya kigeni inayotumika katika miamala ya kimataifa, kama silaha ya kuziwekea mashinikizo nchi zingine. Imeutumia vibaya mara kadhaa na kwa maslahi yake kwenye utegemezi wa makampuni, mabenki na mifumo ya fedha ya kimataifa kwa sarafu ya dola kama nyenzo na silaha ya kuzilazimisha nchi zingine zifuate matakwa yake au kuzibana zisifuate siasa na sera zisizoipendeza nchi hiyo. Jambo hili limezikera si nchi pinzani pekee, bali hata nchi wa itifaki wa Ulaya na Washington, na kupelekea kujitokeza taratibu fikra ya pamoja kimataifa ya kuzuia mwendelezo wa utumiaji kimaslahi kwa sarafu ya dola unaofanywa na Marekani kwa ajili ya kuzishinikiza kiuchumi, kibiashara na hata kifedha nchi zingine, hasa zilizo wapinzani au washindani wa nchi hiyo. Kutokana na vikwazo vikali ilivyowekewa Urusi, ikiwa ni pamoja na kutenganishwa rasmi na dola na euro, taasisi za kifedha za Urusi kama mabenki yamelazimika kugeukia sarafu yao ya rubo na sarafu ya yuan ya China. Benki ya VTB inayomilikiwa na serikali ya Urusi imewapa wateja wake fursa ya kufungua akaunti ya akiba ya rubo na yuan ya Uchina ambayo inatoa kiwango cha juu cha riba cha asilimia 8. Ni dhahiri kama wataunda coalition katika masuala ya kisarafu kwa kuachana na dola, basi wazi Marekani itaanguka kiuchumi. Combination ya Mchina na Mrusi ni jinamizi kwa nchi za Magharibi. Mmoja atafanya kazi ya kutandika Magharibi kijeshi, upande mwingine utamtandika Magharibi kiuchumi. Kazi ipo kwa Ulaya na Marekani. Wao kapu la mayai limebebwa na taifa moja la Marekani. Marekani akianguka kijeshi, basi hata na kiuchumi anapotea.
Nimalizie kwa kutanabaisha ya kwamba kuiondoa sarafu ya dola ni process, na hiyo wanayofanya Urusi ndiyo process yenyewe. Tumetoka kwenye dola, dola, dola kila upande. Kila kitu kina mwisho. Mataifa yamechukua muda mrefu kutafuta namna ya kuiangusha dola. Huwezi kutaka kuiangusha dola kwa mwaka mmoja au miezi. Ni mwongo, kama sio miongo mpaka karne. Hata Uchina walitolewa katika masuala ya anga ya kituo kinachomilikiwa na US, ila mpaka kuwa na kituo chao ilichukua miongo kadhaa iliyokaribia karne. Hivyo basi suala la dola kuondoka ni suala la muda tu, na tayari dalili zimeanza kuonekana. Naishia hapa. Imeandaliwa na Msema Kweli cha Kubanga. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.